Ngoja niwaambie kitu kimoja, ukijua siri ya hii miti sio rahisi wewe kuwa maskini au kukosa unachokitaka. Swala ni moja, ujue siri na ujue kwa ukubwa, na hautoumwa umwa ovyo. Kama mimi na mafua siwezi kutumia dawa, nilichokula kitaondoa mafua pamoja na kifua chote kitapona. Nyie hamjui. Sasa njooni nikufundishe. Nilitaka hii iwe siri, lakini ngoja nikufundishe. Wewe unaumwa mafua, njoo hapa. Unaumwa mafua makali, umebanwa, sawa? Njoo kwenye mti huu. Wote nyie mnaujua, wote nyie mnaujua majina yenu sasa, wote mnaujua. Hata kama ulicheza cheza shule unaujua huu. Mimi leo naenda kuondoa hili tatizo. Mpaka baadaye. Isha kabisa. Hapa mimi nimekuja kuchukua miti ya umuhimu ya kupanda kwangu. Maua unaijua, maua ni wewe, lakini yani maua yanapendezesha, pia ana kazi kubwa. Anejua anajua, asiyefaa kafaa. Lakini kuna kitu nataka nikueleze wewe, hichi kitu hata kwako kipo. Njoo, hii nitakueleza kwa ufasaha, wewe ambaye ni mwanaume mwenzangu, wewe ambaye ni mama una chango, wewe ambaye ni mama ezi zako huwa zinakuwa shida. Ukija kata hili dude hapa, ili la ndizi, ninakufundisha, sina roho mbaya. Nitatafuta mizizi ya tulatula au ndulele, alafu nitatafuta magome ya mkorosho pamoja na magome ya mzambalau. Mchanganyiko nitaufanya hapa kwa kuchemsha, kwa kunywa. Wewe ambaye ulikuwa na mapresha, ulikuwa mfumo wako wa hedhi hauko sawa, ulikuwa una ngiri, ulikuwa nguvu zako za kiume hazifanyi kazi vizuri, hii ni kiboko. Nikisema nimesema, na kama unafiki uongo kajaribu. Mimi sitakagi maneno mengi, ninasema sana, naongea sana na vitendo sana. Bahati mbaya hapa hata ntulantula ndulele hamna, hem, twende polini tunaweza tukapata kule magome ya korosho, tukaja kuyapata hata baadaye. Huko tulatula hamna bwana, nitatafuta mbele huko. Hii ni kiboko kabisa ndugu yangu, ukinisikiliza mimi upotei. Mimi nazijua dawa na ujua uchawi, utaniambia nini? Yaani hii miti yote hii mimi naweza nikakwambia changanya hichi changanya hichi na ukapata dawa ambayo wewe kwako unaonaga kama maua kama urembo. Mimi haya nayafanyia kazi na watu wanapona. Kata hiyo, wenye akili timamu washanielewa.